Bora hata nilivyokutana na wewe. Unavyoniona hivi, huu mguu unatoka nyumbani kwako. Nimekuja kukutafuta wewe, nimemkuta huyo mwanamke wako. Alafu wewe, si nishakupa onyo, wacha kunifuatilia. Mbona usikii? Wewe, naona unataka kunipanda kichwani. Dawa yako ipo jikoni na chemka. Sasa endelea na tabia yako hiyo. Ipo siku itakuponza. Mshenzi mkubwa wewe.
Kweli huruma sio malezi, msaada wangu umeniponza. Huruma yangu, yani kumsaidia mtu ndo kilicho ya gharimu maisha yangu. Naona mapicha picha mauzauza hadi najuta kuruhusu. Unaleta changamoto we, huruma yangu imenipe.
Sogea hapa.
Shikamoo.
Shikamoo. Nimekuomba salamu zako. Wewe, naomba ukome hiyo tabia yako. Kwa ndio umeona mtu ambaye unaweza ukashauri watu eh? Wewe kumshauri mama wangu antoe uhai? Wewe. Hivi hiki kichwa chako kina wewe. Sikiliza. Hapo unapotaka kuelekea kutakugharimu na mijicho yako mikubwa mikubwa. Endapo ukiendelea kumshawishi mume wangu kujitoa uhai, kutakugharimu. Shetani mkubwa wewe.
Eh, kaka, mbona unashtuka? Au ndio mambo yale unasikia kubeba maiti? Sasa sikiliza, naomba nikushauri kidogo tu. Hiyo maiti ibebeni, pelekeni kituo cha polisi. La sivyo mtahangaika nao mpaka mtachoka. Haya, mtaipeleka wapi mnapozidi kuzunguka nayo? Mimi nakwambia hivyo kama dada yako, nakupenda na nakujali. Ilo mchezo unaocheza utakugharimu. Maana hizi taarifa mimi dada yako nishazipata. Bado wazazi wazipate. Sasa je, wakizipata hizo taarifa itakuwaje kwenye familia? Basi unajifanya msiri. Hizo taarifa ninazo toka jana mwenzangu. Endelea hivyo hivyo. Mimi kama dada yako naondoka, nimemaliza. Unaweza fanya, huwezi acha.
Sio malezi, msaada wangu umeniponza, huruma yangu, yani kumsaidia mtu ndo kilicho ya gharimu maisha yangu. Naona mapicha picha mauzauza eh.
Mke wangu, kuhusu lile swala la kubeba maiti, ni kweli nilibeba maiti. Lakini nimefanya hayo yote ni kwa sababu ya rafiki yangu Matonge. Cha ajabu nilipofika kwa Matonge kwenye ile maiti, ile maiti ni mke wa MO DAZEN. Nikaamua kuibeba ile maiti, kuipeleka kwa nyumbani kwa MO DAZEN. Baada ya kuibeba kuipeleka nyumbani kwa MO DAZEN, nilipofika tu nyumbani kwa MO DAZEN, nilikuta tena ile ile maiti ambayo nimeibeba inanikaribisha. Inaniambia karibu, karibu. Nilivurugwa sana, nilichanganyikiwa sana mke wangu. Na ndio swala ambalo linanivuruga sana mpaka dakika hii.
Lakini mume wangu, nilikuuliza, ulinikatalia katu katu, ukasema huwezi kubeba maiti.
Nimefanya hivyo kwa sababu nimempa msaada marafiki yangu Matonge.
Na kwa nini unabeba maiti we kama nani?
Hapana mke wangu, nimeamua tu kumpa msaada.
Sawa mume wangu, lakini mume wangu unanificha. Ipo siku mimi nitagundua ukweli wote.
Karibu.
Asante. Samahani, nimemkuta mmeo.
Una shida gani naye?
Na maagizo kutoka kwa mume wangu. Kwa hiyo samahani, nilikuwa namuomba kama yupo.
Sawa. Ngoja nikuitie.
Nashukuru. Kwanza nyanyuka. We baba, sijaja hapa kwa ajili ya machekesho yako na maigizo yako. Hapa nimekuja kwa ajili ya kukupa onyo tu basi. Naomba iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia.
Lakini ile
Lakini nini? Kimya. Nikiongea sipendi mtu mwingine aingilie kati. Iwe mwanzo na mwisho kuingilia maisha yangu. Iwe mwanzo na mwisho. Usitake kuwasha moto usioweza kuuzima. Nimekuja kukupa tu onyo. Kama ukiendelea, kitakacho kukuta tusije kulaumiana we mzee. Shenzi mkubwa wewe. Baba jitu zima kufuatilia maisha ya watu. Mdomo tu.
Niko kama robot. Naongea na maiti leo live. Okay, I'm gentleman. Please, please, I'm gentleman. Kangu. Kangu.
Bado sijakuelewa. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Shemeji, kuna jambo zito sana ambalo linaendelea hapa katikati, lakini kwa sasa hupasi kujua, lakini ipo siku utafahamu tu.
Mbona mnanichanganya? Yaani huyo ndugu yako nikimuuliza anafumba fumba tu maneno. Wewe naye hapa nimekufuata na kuuliza unapindisha pindisha tu maneno. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Sikia nikwambie shemeji, kwa sasa inabidi uvute subra kwanza, lakini muda utakapofikia utajua kila kitu kinachoendelea kuhusu hili jambo, ila kwa sasa naomba uniache kwanza.
Ila nitajua tu.
Kweli huruma sio malezi, msaada wangu umeniponza. Huruma yangu yani kumsaidia mtu ndo kilicho ya gharimu maisha yangu. Naona mapicha picha mauzauza hadi najuta kuruhusumu. Unaleta